Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, wasemao husema kwamba siasa ni kujipanga mapema na siasa ni mchezo mchafu, na vilevile wanasiasa lazima wawe watu wasaliti, na ambapo sasa viongozi wengi tu wanaendelea kujiandaa kwenye siasa za mwaka 2027, na ambapo taarifa ambazo zimeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba sasa yule ambaye ni mwanaharakati, ni mwanasiasa, namzungumzia Morara Kebaso, ameweza kusajili chama chake kipya cha Inject, chama ambacho atakuwa anakitumia kuweza kuwania kiti cha urais ama kuweza kujiingiza kwenye masuala ya siasa mwaka 2027, ambapo taarifa ambazo zimeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba sasa Morara Kebaso ameweza kwa ama chama chake cha Inject kimeweza kuidhinishwa na msajili wa vyama hapa nchini Kenya, na ambapo wengi wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba sasa Morara Kebaso analenga kuhakikisha kwamba anamuondoa Rais William Ruto mamlakani ama atakuwa anawania kiti cha urais mwaka 2027. Hayo inajiri wakati ambapo baadhi ya Wakenya na wale ambao ni vijana wa Gen Z wametangaza kumuunga mkono yule ambaye ni Mheshimiwa Morara Kebaso, ambapo anapanga kuweza kuwania kiti cha urais hapa nchini Kenya. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba Morara Kebaso ako na uwezo mkubwa wa kuweza kumuondoa Rais William Ruto mamlakani, ambapo tayari ameweza kuidhinishwa ama chama chake kimeweza kuidhinishwa na ofisi ya msajili wa vyama hapa nchini Kenya, na ambapo sasa tuko na chama kipya kinajulikana kama Inject chake Mheshimiwa Morara Kebaso? Je, unaweza mpigia kura Morara ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii?